Sawa.
TURUFU, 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 TURUFU.
Kwa hiyo Jamila ameamua kutokurudi nyumbani. Atakuwa amelala wapi? Ngoja niende kwa mjomba wake, na nikimuona atanitambua.
Sasa hivi umetulia, uko na amani sasa. Uendelee kuwa na amani hivi hivi. Hapo ujaja sehemu ya utumwani, hapo uko sehemu ya amani. Mimi mwenyewe ni mtakatifu, yaani wa roho, yaani na unavyoniona hivi, yani mimi hamna mambo ya mambo mengi mengi. Yaani unatakiwa yani urelax kabisa hapa, kila kitu unapata sawa. So yani unakuwa tu na mambo yako unakuja kuyafanya hapa. Mimi ndo Ni nani tena hili?
Simjui.
Halo?
Safi. Kwema. Hivi rafiki yako Jamila amekuja hapa?
Eh. Wewe sema ukamtafuta nani hapa? Mimi nakujua wewe, acha kuchengesha wewe, funguka tu. Unamtafuta nani? Sasa mbona amekata simu? Unamjua huyu? Wewe unamjua huyu? Mbona amekata simu? Ngoja nimpigie hapa. Ukaona? Ukaona? Amezima na simu hapa hapo na niambia eti simjui. Wewe ushaanza kuwa jolo eti. Ushaanza kuwa majolo jolo na wewe, si ndio? Yaani mimi mwenyewe hapa, yani hela zangu ninazitafuta kwa uchungu, yani nahangaika naumia. Baba yako mwenyewe akaja kajifanya na pesa zangu anaanza kugonga mapombe huko kwenye makilabu, nikakuchukua wewe uje hapa, kumbe na wewe unataka kuanza kuzitumia hela zangu kizembe kizembe. Hizi hela mimi natakiwa mimi ndio nizitumie mimi. Yaani hivi navyo, yaani wewe nikiishi nawe hapa ndo hela yangu inazidi kufanyaje? Kuwa hai. Unaniletea malaya zako kwenye simu. Kumbe ni malaya eti. Yaani malaya. Shenzi kabisa. Yaani leo utakubali muziki leo tena umenichokonoa. Ukaona unavyo enjoy eh? Una enjoy eh? Mimi ndo hivyo ninavyotafutaga pesa mimi kwa uchungu. Mimi natafuta pesa kwa uchungu namna hiyo. Yaani nafikiri kama wao na baba yako si mwenyekiti mnafurahi kutumia hela zangu. Hela zangu mnazinywea mapombe huko. Unafikiri mimi nazihangaikia kuzitafuta? Nakuja nikuongezee tena. Ushakuwa joloe. Yaani mimi ndo nafurahi na enjoy kuona hivi unaumia umia hivi, mimi ndo nafurahi. Mimi ndo na yaani mimi.
Yaani ndo nafurahi sasa, hii ndio mimi natafuta kwa namna hii hapo. Sio wewe. Unataka malaya hapo. Baba amepomba hela zangu ananibabaisha babaisha. Tena nisije nikakuona natoka toka hapo. Wewe ni wa hapa hapa. Yaani endelea kubaki hapa hapa mpaka pesa nitakapokamilisha mimi idadi zangu. Unaona kanavyouma? Kanauma, kanauma. Wewe sasa ngoja na ngoja leo nakufurahisha leo. Leo nakufurahisha leo. Leo nakufurahisha.
Kama mimi kukimbia kwenye hii dunia, mengi minapitia, ndo maana naungaunga.
Alikuja ila ametoka. Amesema anaenda kwa mama yake mdogo.
Bila kuniaga. Na vipi nguo zake?
Amechukua za kwangu. Vipi, kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Kwani mimi nimekwambia kuna tatizo lolote?
Hapana. Hajaniuliza chochote.
Basi sawa. Mimi nakwenda.
Haya, karibu.
Haya.
Mbona unaonekana mtu mwenye hofu sana? Kuna shida?
Tatizo lipo. Leo asubuhi nilikuwa nampigia simu rafiki yangu, lakini nilijikuta nimekosea namba na alipokea mdada, lakini kipindi nataka nimpe taarifa kuwa nimekosea namba, simu alipola, sijui ni mume wake au ni kaka yake, lakini alijitambulisha kwangu kama mume. Alinitia sana amani na kuniambia kwamba mimi ndio mgoni wake na nimeweka mahusiano na mkewe, hata hivyo kwamba ama zake ama zangu kokote ataponiona. Kiukweli amenichanganya sana na sina amani kabisa kwenye hili.
Kwa hiyo ni hilo tu ndio linakupa hofu?
Ndio.
Mbona kukosea namba ni jambo la kawaida sana. Wewe sio wa kwanza.
Hivi unaweza kuniambia Jamila yuko wapi kwa sasa? Au amekwenda wapi?
Hapana, mimi sijui chochote, ila alivyokuja hapa kaniambia anaelekea kwa mama yake mdogo.
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba kama utasikia chochote kuhusiana na Jamila unipe taarifa.
Haya, sawa.
Kwaheri.
Haya, karibu. Babake Jamila kaja kumuulizia Jamila. Mjomba wake pia anakuja kumuulizia. Hapa kutakuwa kuna kitu, itabidi nifuatilie.
Lakini sio kosa namba tu. Kuna watu wanakosea miamala. Wanakusudia kuwatumia pesa watu wengine na zinaenda kwa watu wengine ambao sio walengwa. Ikibahatika kutolewa basi inakuwa ndio chakula kwake, lakini wengine wanarudisha miamala. Vitu vya kawaida. Mimi nafikiri sio kitu ambacho cha kuingiza akilini na kupa wasiwasi kama hivi. Hebu achana hilo jambo bwana, maana halina maana. Sio mimi vizuri. Huenda kama Waswahili wanavyosema, kila mfamaji aishi kutapatapa. Labda sasa yeye ana matukio mabaya kwa mkewe au mkewe ana matukio mabaya kwa mumewe, ikawa ndio tiketi ya kuendeleza matukio yao. Kwa hiyo unamfahamu kwa mtu ambaye ulikosea namba?
Hapana, wala simfahamu.
Basi hawezi kukusumbua. Kama atakusumbua, basi na sisi tutamsumbua kwa njia ya serikali.
Kweli
Kabisa kabisa. Sio umeelewa vizuri? Relax. Umeelewa?
Ndugu, samahani ndugu yangu. Samahani ndugu. Mambo vipi lakini?
Safi, kwema.
Kwema tu. Bana, wewe ni kamtaalamu kakutengenezea masimu?
Ndio, ila sio sana. Vipi, kuna shida?
Kuna lishida lidogo hapa, kuna linamba hapa nataka uniangalizie kwenye mausajili.
Patie hiyo namba. Unajua kusoma?
Najua. Abeja, asante.
Sawa, sijali.
Yaani nitalitafuta hili, nitalitafuta. Nitalitafuta. Sasa mbona ukaniacha mwenyewe ukaja nje? Mimi nakaa ndani naangalia nasikilizia, kumbe umekuja kujipanza huko. Alafu ukalia. Sogea basi kidogo hapa mke wangu. Mbona leo uko hivi? Alafu natakiwa mimi leo yaani nijimunye munye na yeye ni enjoy na wewe kidogo. Ndio maana leo sijaenda kwenye maniaje huko.
Huyu ni mwanaume gani ambaye huna hata huruma na mimi? Umenijeruhi mkono wangu na bado tena unaniambia unataka kuenjoy na mimi. Wewe ni mnyama, tena zaidi ya mnyama. Fai kabisa.
Sasa wewe mke wangu, sasa kaka mkono kando kana kufanya ulie machozi yote haya. Hivi kweli hata kama ni ulikichaa ninakuacha kabisa hivi hivi, yani ulivyo naona hivi nikuache. Mimi leo lazima nichangamke.